Ah, hey, unataka kuagiza vitu China? Sikia sasa rafiki yangu, hapa tunatakiwa tuwe makini tusikosee. Kwanza kabisa unataka kuagiza bidhaa gani? Ni mzigo kwa ajili ya biashara au ni mzigo kwa ajili ya matumizi yako binafsi? Kama ni mzigo kwa ajili ya biashara, rafiki yangu, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya kabla hujaagiza, hebu ujiulize kuhusiana na market yake huku, hicho kitu vipi? Tusije tukaagiza alafu kikafika huku, yani mzigo kadoda ukakaa tu ofisini, yani hakuna market au hakuna soko la hilo kitu. Lakini kama ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi, sio mbaya, kwa sababu unanunua ili uweze kutumia mwenyewe. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, hata kama ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi au unahitaji kwa ajili ya biashara, inabidi tutafute source sahihi ya kuagizia hiyo bidhaa. Yani hapa tumtafute supplier mzuri au tutafute kiwanda kizuri ambacho kitatuuzia hiyo bidhaa kwa bei nzuri na kwa quality nzuri. Hicho ndio ambacho tunatakiwa tukifanye. Narudia, kwa bei nzuri. Cha tatu ambacho tunatakiwa tukifanye, hatutakiwi kukimbilia bei za chini. Yani tuchague bidhaa yenye quality, ndicho kitu ambacho nakwambia, lakini kwa bei nzuri. Kwa hiyo hata kama tutaenda kuchagua bidhaa kwa bei ya chini, lakini yani I mean, tutaenda kutafuta bidhaa yenye bei ya chini, inabidi pia tuzingatie quality, kwa sababu tukikosea quality hakuna tena biashara, au vipi? Hicho ni cha tatu. Lakini cha nne ambacho tunatakiwa kuzingatia sasa, kwa sababu ndio first time labda tunaagiza, hatuijui hiyo source, tunatakiwa sasa hapa kama inawezekana tusiwe na papa, yani papala, yani tuchukue mzigo mdogo tu kwanza, tuchukue hata sample kadhaa, umeelewa, ili tuone quality ya hicho kitu. Kama ni kwa ajili ya biashara, tusije tukajikuta tunaagiza mzigo mkubwa tukaingia hasara, yani kitu kikaja hapa malonya lonya au mzigo kaja hapa tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa unakusudia, najua ile kutakuwa hakuna biashara. So inabidi tuangalie, tuagize mzigo mdogo kwanza tupate sample nzuri. Lakini sasa wakati tunaagiza tusisahau kutakuwa na gharama nyingine ambazo zitatukosti, sio tu hiyo gharama nzuri au bei ndogo ambayo tunaenda kutafutia mzigo. Kutakuwa pia na gharama kama vile ya usafirishaji. Elewa, gharama zote ambazo zitakosti mzigo wako. Kwa mfano, ukiwa unanunua mzigo, kitu cha kwanza pale ile time ambayo mzigo unakuwa delivered, mfano labda umempatia mchina supplier address ya agent wako ambaye anasafirisha mzigo, pale kunakuwa na kigharama cha delivered mpaka kwa hiyo address ya mteja, I mean ya warehouse ambayo umeweka. Ukiachana na hiyo, kuna gharama pia kusafirishia mzigo mpaka ulipo, mfano labda Tanzania. Lakini ukiachana na hiyo, kuna gharama za kufanya clearing. Hivi vyote inawezekana akawa anafanya agent, lakini unatakiwa ufahamu pia kwamba itakukosti jumla shilingi ngapi, whether umesafirisha mzigo wako kwa ndege au umesafirisha mzigo wako kwa meli, inabidi ujue gharama zote. Kwa hiyo tukiachana na hilo sasa, cha mwisho kabisa ambacho tunatakiwa tukifanye ndio hichi ambacho nakwambia kwamba tunachagua supplier, I mean agent mzuri wa kusafirisha mzigo wetu, yani tuchague njia sahihi ya kusafirisha mzigo wetu bwana. Kuna mizigo kwa ajili ya ndege. Of course ukisafirisha kwa ndege ni fresh kwa sababu usafiri wa ndege ni wa haraka, lakini pia inabidi ufahamu kwamba ni gharama. Sasa kuna mizigo ya kusafirisha kwa ndege rafiki yangu chaka, lakini kuna mizigo ambayo ni vizuri kusafirisha kwa meli kwa sababu meli inabeba mizigo mizito, na sema tu inabidi ujiandae kwamba ita take long wewe kupata mzigo wako almost mwezi au inawezekana na zaidi, kutokana na uharaka wa agent ambaye unamtumia. Kwa hiyo inabidi tuchague njia nzuri ambayo itaweza either kutusevu sisi budget, yani tusitumie gharama kubwa kusafirisha mzigo, lakini hata kama tukitumia gharama kubwa, basi maana yake huo mzigo ina thamini, yani kiwango cha thamani inaendana na hiyo huduma ambayo tumepata. So hizo ndio vitu ambavyo nakwambia, mradi kuepukana na yale makosa ambayo nilikwambia, la sivyo utajikuta umeagiza mzigo mbovu. Eh bwana, karibu Chochi. Sisi hapa tunakupa ushauri na tunakufundisha kuhusiana na biashara. So tunakuonyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana China, lakini pia tunakufundisha jinsi gani ambavyo, yani tunakupa mbinu ambazo zitakuwezesha wewe kuagiza mzigo kwa usalama kabisa. I say tupigie namba zetu hizo hapo chini, wasiliana nasi, tufuatilie pia katika peji zetu zote, usiache kutufollow. Karibu sana.